Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Njoo mara moja. Hebu mwambie kakako akalale ndani. Njoo, njoo. Mwambie akalale ndani.
Blaza. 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 Nenda basi kapumzike ndani. Maana na TV yenyewe uangalie.
Ah, mimi naangalia.
Ah, unaangalia TV wakati umelala?
Ah, naangalia. Naangalia.
Sasa kama unataka kupumzika, kapumzike ndani.
Ah, mimi niko poa.
Haya.
Niko poa. Ona? Unapiga nini?
Hapa ndo anatengeneza mboga hapa.
Nani anatengeneza?
Kula.
Ah, pika na koroga.
Ah, na nani wanatengeneza kwanza mboga hapa hapo wanapika.
Kupika napika yeye bwana anasema anakoroga koroga michuzi watu wale. Kupika unapika kwa nani unajua kupika wewe anapika. Mimi toka nifike hapa na siku ya 4 lakini sijawahi kuona chakula kitamu anachopika wewe nani. Mvurugo mvurugo tu mtu anakoroga kaa nini bwana. Kama mtu hujui kupika unasema unasaidiwa, unaelekezwa jinsi ya kupika. Mtu unakoroga koroga vitu bwana. Utasema kabisa wewe unapika. Watu kabisa wakizungumza sasa jamani kuna watu wanapika, wewe utazungumza unapika kama sio kukoroga koroga. Alafu wanawake mnaoishi nao msiwaangalie kwa sura, msiwaangalie rangi zao. Angalia vitu vyao wanavyofanya, wana vitu vikubwa kiasi gani. Unaangalia nani upoje na nyumbulifu kiasi gani. Wewe mtu rafiki yangu nyanya anakata kaba ni yani.
Sawa, basi anamalizia bana nini huku set hapa afu.
Wewe na nige 2000 hapo. Mimi nige 2000 chukue chips. Mimi siwezi kula chakula cha ajabu. Rafiki yangu kama mwanamke wako anaunguza chai. Yai kitu cha kukosea kupika yai. Jana nimekula mayai meusi kama. Au nyinyi mna target mniue? Eti. Dogo. Mna target mniue?
Sasa kaka, si wote tumekula hilo.
Eh. Ah, wewe kuna chumbani kwako. Sasa mimi najua kama umewekewa mikaa kama mimi. Mimi nimewekewa mikaa kabisa hivi meusi, meusi. Eti wewe nani? Au unaogopa mikaa meusi? Meusi. Mwanamke anapika. Tafsiri ya Waafrika, wanawake wa Kiafrika, mwanamke hawezi akapika kibubububu. Mwanamke anapika anajiongelesha, anajimbisha vijimbo vile vitatu. Huyo ndio African woman akiwa jikoni. Mwanamke wako anapika kama anakaanga sumu. Au mtu yoyote. Usiangalie hivyo, mimi kwangu hapa, mimi kwangu, wewe akuja, mimi kwangu hapa, kwa dogo.
Lakini sasa blaza, unajua hata kama ndio mtu anakosea, sawa, binadamu.
Dogo usio upande wa mwanamke. Wewe mtoto wa kiume, wewe wa kiumeni, usio upande wa mwanamke hapo unakuwa unalogwa sasa. Hapo unakuwa unalogwa. Simama, simamia nyendo zako wewe wa kiume.
Lakini mbona hata hivyo anapika chakula vizuri tu.
Nani?
Mbona naonaga tunakula chakula vizuri?
Nani anapika vizuri?
Huyu.
Baba acha uongo baba wewe. Baba acha uongo wewe. Nani anapika vizuri? Ah.
Lakini sawa. Huyu ni binadamu. Inawezekana kateleza. Siku ya jana labda akapika vibaya, kateleza. Kwa hiyo ni swala tu ambalo anaweza akajirekebisha na akafanya vizuri. Lakini haya masuala sio kusema niugie 2000 sio kale chips itakuwa sio vizuri kwa sababu nilishatengeneza budget ya hapa nyumbani. Nimenunua mboga, nimenunua unga. Kwa hiyo nikisema tena nikupe 2000 itakuwa nini?
Kwa hiyo wewe na mkeo mnashirikiana kuniumiza mimi. Wewe unajua kama mimi nipo hapa mgonjwa. Unajua mimi nipo hapa kujisikilizia.
Najua.
Sasa kwa nini nipate kero?
Ndio maana nimesema hivi, ili usiishi vibaya au usiteseke. Ulichokizungumza na naamini kabisa atalifanyia kazi hilo swala.
Ajui kupika. Yaani swala sio kuzungumza, ajui kupika. Otherwise asiwe anapika, nipike mwenyewe. Kwani unafikiri mimi siliko vizuri kwenye kutengeneza vitu? Mwanamke kama ajui kupika, akae aelekezwe namna wewe. Kama ni hii tabia yenu kwa wanawake wazuri nyinyi. Hii tabia yenu kwa wanawake wazuri nyinyi. Haya, umeona unapata bofera. Mwanamke mzuri kupika ajui.
Ila kitu kimoja, unajua mimi naishi naye muda mrefu sana.
Wewe mjinga, wewe mjinga. Wewe unajua changamoto yako, hujui kitu kizuri kikoje. Wewe unaangalia sura, hujui kitu kizuri kikoje.
Mimi nimekaa hapa, huwezi amini, sijawahi kumsikia huyo dada jamani, sio bubu.
Lakini mbona mwanamke wangu anakuheshimu, mbona anakuwa anakaa kimya na
Ananiheshimu, ana story ya kuongea na mimi wewe. Mimi unafikiri naongea mimi nazoeleka kijinga nini? Mimi nazoeleka kijinga nini? Mimi mwanamke akiwa mchafu, hajui kupika, sizoeleki kijinga jinga.
sasa basi sawa. Ila naamini haya yote ni mapungufu yake. Na yeye ni binadamu. Ninaamini atalipokea.
Achana naye, achana naye. Wanawake wengi dogo.
Yaani kakosea kupika tu.
Achana naye, achana naye. Mtu kakosea kutandika kitanda unaachana naye, sababu kupika jambo kubwa hilo. Analisha watu gani? Angalia analisha watu gani? Anamlisha kaka yako. Heda bro.
Lakini sasa hapa kaka, wewe utakuwa saizi hapo utakuwa uko vizuri. Kwa jinsi unavyoonekana utakuwa uko vizuri.
Kwenye?
Kwa sababu ulikuja kujitazamia, kwa sababu ya matatizo yako unaumwa. Na umefika hapa hata sauti haikuwa haiwezi kutoka.
Ndio.
Lakini huyu dada kapika mpaka wewe saizi unapiga kelele hivi. Inamaanisha kwamba umeshapata nafuu mpaka unajua chakula kitamu, chakula kibaya, unataka chips, kwamba tayari kuna afya imeshajengeka kwenye mwili wako mpaka unatamani kula vizuri sasa. Sababu mgonjwa aliyekuwa serious kuku tu kula hawezi.
Ndio.
Lakini wewe mpaka unataka chips, basi ujue tayari umesharecover.
Kabisa kabisa. Ndio, na mdogo wangu anasimamia vizuri, unasimamia vizuri ndio.
Yes.
Unasimamia vizuri.
Yes. Kwa hiyo hilo
Hilo la kupongeza. Hilo jembe la mjini, hilo la kupongeza sana, jembe.
mwenyewe namshukuru sana Mungu. Lakini vitu hivi vya ajabu ajabu ambavyo wanapika mke wangu ndio vimekufanya wewe umeze dawa vizuri, ule vizuri mpaka saizi umekuwa sawa.
Uvumilivu tu.
Sawa, sasa haitakiwi kabisa kuvumilia vitu vitani. Kwa sababu unajua sikwambie mtu vitani kuna ubomu unaweza ukafa. Kwa kitendo cha mtu kuvumilia vitu eti vitani, ule chakula chenye mawe, ule dagaa, wasiochambuliwa vichwa, hayo yatakuwa ni matatizo na ni mateso sababu ni binadamu. Binadamu anatakiwa uishi free kabisa.
Ndio.
Mungu wa duniani tu enjoy. Haya masuala sijui ya kupasua kokoto, sio kupasua nini, haya hajatuletea haya.
Ndio.
Katuletea tu enjoy, tule, tushibe, tunenepe, tu survive fresh. Kwa hiyo wewe sehemu kama hii hapa kwa muda huu inakuwa haikufai tena kwa sababu ni kama hospitali. Mtu anakupenda kipindi anaumwa, lakini ukishapona haitakiwi tena upazoe maeneo haya. Unatakiwa uende nyumbani. Unatakiwa uende nyumbani kwa sababu
Na mgonjwa ukishapona hospitali uende nyumbani kweli.
nyumbani unatakiwa uruhusiwe uende nyumbani.
Sasa mgonjwa unang'ang'ania hospitali wakati mgonjwa umepona.
Yes.
Sasa uende nyumbani bwana, uachie hiyo nafasi.
Nafasi.
Ya, hiyo sawa hiyo.
Alafu vile vitanda si gharama.
Hiyo sawa hiyo. Hiyo iko sawa hiyo.
Sasa ndio maana hapa nilipokaa nimeamua nika.
Hiyo iko sawa sana hiyo.
Ndio maana hapa nimefikiria nikaona kwamba wewe tayari umeshapona.
Ndio, kwa sababu dawa nimemaliza.
Yes, kama dawa umemaliza.
Sina dawa yoyote.
Dawa yote na saizi uko vizuri. Saizi uko vizuri. Uko vizuri.
Hapa tunakimbizana kabisa hapa. Tofauti na mwanzo, sitetemeke tetemeke hapa.
Sasa ngoja nifanye mpango niangalie nauli pale kama itakuwepo ili nikusindikize.
Wapi?
Urudi urudi nyumbani.
Wapi?
Nyumbani?
Kwa nini?
Yaani hapo umeshapona wewe, umeshapona takiwa kaangalie sasa.
Mimi hapa nipo.
No, kwa sababu kule familia inajua kwamba wewe unaumwa. Lakini sasa hapo umeshapona, kwa sasa inatakiwa kupambana majukumu.
Ndio. Unasikia, yaani mimi nipo. Unaona? Mimi si nipo.
Yaani sawa. Upo lakini kwa sababu ya kuumwa. Lakini sasa hizi umeshapona, unaendelea kuwepo, unafanya nini tena?
Ndio maana nakwambiaje mimi nipo.
Wewe hapa cha kuangalia. Sawa. Wewe umeshapona.
Sasa eti shemeji yangu mzuri mwe.
Na haitakiwi sikia.
Unajua, ngoja nikwambie wewe mdogo wangu, wewe roho yako mimi naijua. Kitu ulichoamua wewe hujamshirikisha mkeo. Nyinyi ni familia, natakiwa mkae na mkeo, mzungumze. Huyu mkeo mstaarabu, mkeo mwema, mkeo mwelewa.
Yaani kitu ambacho nachozungumza mimi, haya ni maamuzi yangu mimi. Kwa sababu huyu ni mama yangu.
Sasa hiyo ndio mbaya kwenye familia. Dogo, shirikiana na mkeo katika maamuzi. Hiyo ndio mbaya katika familia.
Huyu ni mke wangu.
Wewe mume, yeye mke.
Kuna vitu nashirikiana naye mimi, tunashirikiana, sawa?
Ndio.
Ila kuna vitu kwa sababu mimi nakujua kuliko yeye anakujua. Mimi wewe nakujua vizuri. Kwa hiyo mimi ninapofanya maamuzi kwako, sitakiwi kuomba mtu yote ushauri kwa sababu nakujua.
Ndio. Wow.
Sijui umeelewa? Ila huyo hakujui.
Basi sawa, mimi mwezi ujao, mwezi ujao.
Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, hapo sasa wewe kama vipi? Muda sasa ndio kwanza kumekucha. Kwa hiyo Ama ujiandae nyumbani, si hapo tu mbali ni vigwaza tu hapo, ujiandae uje uchukue nani uende kwa nyumbani.
Mwezi ujao. Ndio maana mwezi dogo, mwezi ujao kuna vitu naviweka sawa.
Mimi basi ngoja nikuandalie mabegi yako vizuri. Umesikia sasa? Hapa umesikia mke wangu? Hapo utapika baadaye. Utapika baadaye, mama kapumzike, chukua hizi nyanya ziweke pale.
Ah, shemu.
Umesikia?
Shemu. Shemu.
Ule mchele usiuchambue, uache.
Ah, ungemwambia basi hata atengeneze viazi tu vya nani? Vya roast.
Mimi nitakugea buku la kula njiani. Nitakugea nauli, nitakugea na buku la kula njiani, utakula njiani. Pale unauza viazi, utachukua hata miogo pale.
Eh.
Kama ungeamua kupanda nayo kwenye basi basi. Utapanda nayo. Ngoja nikuandalie nani begi yako si limekaa tu pale.
Eh.
Sababu wakuvaa nguo nyingi. Ngoja ndio nikuwekee mazingira vizuri.
Ah. Hii ujuaji sijui. Aya.
Ah, zama huyo.
Musa, safi vipi?
Vipi? Safi kwema?
Kwama ukikaa chooni basi nawe unakaa kama nini?
Ah, unajua chooni kuna muda ndio sehemu ya kubadilishia mawazo.
Ah.
Unaweza ukakaa ukapata wazo jipya. Mimi kaondoka nini?
We bwana umezidi.
Eh?
Ukiingia chooni kama mtu kabanwa na haja mpaka anatamani kulia.
Ah, unajua chooni starehe bwana, chooni starehe.
Unakaa kama nini? Ah.
Mimi kaondoka nini?
Aondoke wapi?
Maana sisikie koloma hajalala.
Yuko macho, usimtaje.
Watu tushamzoeaga yule kisha kuwa asubuhi hivi. Mzee ukiwahi kuamka unaona generator linalia tu.
Usimtaje, atatoka sasa hivi hapa.
Yule bwana. Sasa lakini
Ah, tunashukuru.
mimi naoga. Mimi naoga zangu hapa.
Hivi jamani, zamu ya nani ya umeme?
Umeme? Ah, nani kwani umeisha?
Ah, naona unit moja.
Sasa hapa anaweza akawa zamu ya Joseph. Joseph au Kevo. Sidhani kama atakuwa amelipa.
Na wale walipokuwa wabaili. Mwenye zamu ya umeme kaja na mshumaa.
Safari hii atakuwa dai mwenyewe wale. Hawezi kutumia umeme wa hawezi kutumia umeme wa mtu wakati wewe.
Labda wewe kidogo unaweza. Mimi nikienda tutacheka cheka tu. Hawatatoa chochote.
Sisi wanawake mnakuja mnaitaita ule huo yani huruma huruma.
Musa.
Fanya utoke tu.
Musa.
What?
Upo sawa? Upo sawa?
Niko sawa.
Musa, hamnapiga story gani hapo?
What?
Unaona kama sogea, sogea. Unaonyeshwa nini hapo? Unaonyeshwa nini wewe?
Ah ah.
Na kama unazungumza nini hapo?
Mbona tunapiga simu za kawaida?
Story gani?
Tulikuwa tunazungumzia umeme hapa.
Kwa hiyo umeme unazungumzia chooni, wewe ukiwa uchi chooni na mke wa mtu mnazungumzia umeme. Wewe unakaa unachungulia nini hapo? Alafu umekaa uko comfortable kabisa unakaa unachungulia nini? Unachungulia nini?
Hapo huyo ukimpiga unamuonea kwa sababu mimi hapa ni kama nimevaa nguo. Mimi si nimevaa nyumba au wewe unaniona mimi hapa?
Umevaa nguo ipi?
Si hapa imenizunguka.
Wewe mwenda wazimu, mimi nakaa naona kabisa mtu yuko busy hapa, yuko busy hapa sehemu hii anatafuta nini hapa? Anatafuta nini hapa? Alafu wewe unakaa kabisa unaongea na mke wa mtu alafu unakaa kabisa unasema nini?
Yaani umesikia baba?
Wewe una shida gani wewe? Wewe una shida gani?
Wewe maliza.
Nimeweka maji nataka kwenda, nasubiri atoke niingie chooni.
Kwanza ngoja nimalize tumalize.
Peku peku. Unataka uingie chooni peku peku.
Ah, viatu si viko huko chooni.
Kwa hiyo wewe umeshindwa kusubiria kwenye ngazi, wewe umeshindwa kusubiria kule, wewe umeshindwa kusubiria chumbani kwako, unakaa unapiga stori na mtu aliyekuwa uchi.
Ndio maana
Unataka uchungulie nini?
alikuwa ananisemesha, sasa nilikuwa namjibu kule mbali, sauti nikatoa sana.
Ah, kwa hiyo unaona bora usitoe sauti sana, ukae hapa mchunguliane, si ndio?
Nimesimama kwa huku.
Kwa huku wapi? Kwa huku wapi? Wakati mimi Musa sijaongea na wewe kwanza.
Hakuna mtu aliyemchungulia mtu.
Wewe tutaongea. Sijaongea na wewe kwanza, tutaongea.
Ah, maana
Musa tutaongea. Usilazimishe tuongee muda huu. Usilazimishe tuongee muda huu. Kwa hiyo wewe ulichokipendea nini kwa Musa hapo? Mpaka mmekaa mnazungumza nini ulichokipendea kwa Musa?
Ah, usinipige.
Ehe. Abi sikupigi. Mimi nataka nijue tu ulichokipendea nini kwa Musa hapo? Mpaka mmekaa kweli kabisa umelizika kwa harufu ya choo, una relax kabisa, unakaa unaongea na mtu Mtu yuko chooni uchi, wewe unakaa na uko comfortable. Umependea nini hapo? Nazungumza nawe, umependea nini? Hivi tunaelewana tunaelewana? Nakuuliza umependea nini? Wewe ushakuongea na mimi hivyo? Ushakuongea na mimi hivyo? Nakuuliza ushakuongea na mimi hivyo? Kwa nini wewe kwa Musa? Kwa nini wewe kwa Musa mara ya kwanza? Nakuuliza wewe, kwa nini wewe kwa Musa mara ya kwanza? Sikiliza wewe nenda ndani. Nenda ndani. Wewe nenda ndani. Kwa hiyo wewe ngoja kwanza.
Yule.
Kwa hiyo unajikuta nani? Wewe unajikuta nani? Mimi ngoja, wewe unajikuta nani?
Samahani kwanza.
Wewe unajikuta nani? Yaani hizo ndevu ama hicho kifua unataka kuwatambia watu unajikuta nani?
Mimi nilikuwa tunazungumza.
Unazungumzaje na mke wa mtu chooni uko uchi, alafu unakuja kuzungumza mambo ya umeme? Hayo mambo ya umeme, yule analipa la umeme? Analipa la umeme yule?
Yule
Ushakumwona kaenda kazini yule?
samahani.
Ushakumwona kaenda kazini? Kuna siku hata katoa la umeme yule?
Yaani ngoja nikuelekeze.
Unanielekeza nini mimi?
Yule alikuwa amechukua maji pale nje, anataka kwenda chooni, au sio?
Ehe, ehe, ehe.
Lakini bahati mbaya nilikuwepo chooni.
Ehe. Ehe.
Sasa nilipofika hapa ndo akawa amenikumbushia bwana.
Ehe. Anakukumbusha vipi unaongeaje na mke wa mtu uko chooni afu uko uchi? Kwa nini uko chooni unaongea na mke wa mtu? Kwa nini?
Sasa sikaagiza.
Anakukumbushia umeme, anafanya kazi yule, anafanya kazi yule.
Mimi ndo nilikuwa namwambia hapa kwamba nitaenda kumfuata Joka na nani na Jose ndo zamu yao ya umeme.
Ehe. Ehe. Yeye anakusanya la umeme. Toka lini anakusanya la umeme? Afu wewe usinichezeshe mimi akili. Dogo, mimi nimezaliwa hapa hapa. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Mimi Dar es Salaam naijua vizuri. Mimi naijua vizuri. Mimi niko hapa toka Manzese kuna Msufi. Wewe usichukulie poa.
Mimi
Usichukulie poa. Lile daraja linajengwa mimi nipo naliona kwa macho yangu. Acha mambo ya kipumbavu wewe. Mimi sio kolo. Mimi sio kolo.
mimi sijafanya.
Oya, tuende kiutaratibu. Tuende kiutaratibu. Mimi sikufichi. Ulichokifanya na mke wangu nakifanya na wewe. Nakwambia ukweli. Ah, ndo nakuelekeza, yani ulichokifanya kwa mke wangu nakifanya na wewe. Mzee wewe hujanijua mimi mwenzo Firauni, mimi mshenzi kweli kweli. Mimi mshenzi kweli kweli.
Yaani hapa
Usinichukulie poa mimi nikiingia na kutoka mimi.
kama kukaa labda wewe ukae ndani, wewe unaoga, mimi nimekaa hapa nje.
Nini? Mimi na wewe tunakaa ndani, mimi na wewe tunakaa ndani.
Hakuna nilichokifanya, hakuna
Nakwambiaje? Mimi na wewe tunakaa ndani. Nielekeze ulichokuwa unakifanya. Mimi na wewe tunakaa ndani, usinichukulie poa.
Sasa mimi nimekifanya kitu gani?
Mimi na wewe tunakaa ndani. Yaani wewe ngoja kwanza. Wewe ulichokuwa unakifanya kwanza kunitukanisha mimi. Mimi na wewe kifua tunafanana.
Sasa lakini kaniona, sasa kaniona.
Mimi nitakurukia kichwa. Nitakurukia kichwa mzee.
Umesikia? Basi mimi naomba unisamehe.
Usiruke step. Hizi step zote zitafika, usiruke step. Twende taratibu, nitakurukia kichwa. Nitakurukia kichwa. Mimi na kifua tunafanana.
Hapana.
Mimi na wewe tumbo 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 tunafanana. Uona tumbo wewe? Uona tumbo kama mimi? Ah, mimi mkono wangu unafanana na mkono wako.
Hapana.
Mimi nina ndevu kama wewe.
Hapana.
Mimi handsome kama wewe. Nakuuliza mimi handsome kama wewe? Ah, unaongeaje na mke wa mtu hujavaa nguo? Yaani unaongeaje na mke wa mtu hujavaa nguo?
Mimi nilikuwa samahani, nilikuwa naonekana tu hapa kichwa.
Ehe. Ehe.
Kichwa tu nilikuwa naonekana. Na mimi sio kwamba eti
Ah, swala ehe. Kwa hiyo wewe unataka uonyeshe kwamba una kichwa kikubwa. Si ndio maana yake? Unataka uonyeshe una kichwa kikubwa.
basi mimi naomba unisamehe. Mimi nikirudia tena.
Nikusamee nini? Nikusamee nini? Ah, yani wewe sikiliza, wewe usiwe mpole, usiwe mpole. Msamaha wako wewe kufanya kile ulichokuwa unakifanya na mke wangu.
Kwa sababu kama hivi wewe maki ukae ndani huko, mimi nikae hapa.
Yaani wewe ndio msamaha nini? Usinipangie mimi position hiyo, position najua mimi si ndo mwenye mke. Mimi si ndo mwenye mke. Au wewe ndo mwenye mke?
Sasa ukae ndani.
Wewe ndo mwenye mke? Mimi si ndo mwenye mke.
Ndio mwanamke.
Position ninazijua mimi, ingia.
Sasa haya mambo haya kaka, basi umesikia?
Aha, sasa hapa tunataka tutumie ulazima. Tukatumia ulazima au nikuonyeshe kwamba mimi mwenyewe niko vizuri kwenye michezo huru. Mimi michezo huru, michezo ya majina majina niko vizuri. Kibadachi sijui nini zote, mitanchi sijui nini zote nakupiga au nikupiga mkuku.
Wewe mimi nisamehe.
Unaacha mambo ya kipumbavu. Hapana, wewe umetaka kujua mimi ni nani na mimi nataka kukuelekeza kwa vitendo.
Nisamehe.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Umeona mimi hapa mjini sijai kutishiwa kuambiwa usipite huku, sijai kutishiwa kuambiwa utaona, sijai kutishiwa na kitu chochote. Mimi boni iya iya, alafu sichukuliwi kizee. Unachukulia mimi mwanamke wangu ndani?
Haki ya Mungu sijamchukua, haki ya Mungu sijamchukua.
Unachukulia mimi mwanamke wangu ndani?
Kweli, yani wewe ukitaka kusema eti labda unihukumu kwa huko.
Sikia sasa dogo. Umesikia? Ngoja nikwambie sasa. Sikia. Mimi nakufanyia michezo, au sio? Hiyo mimi naiweka deni. Hiyo wewe si umefanya mtaani? Si umefanya mtaani?
Mimi sijafanya chochote.
Mimi siharibu jina mtaani.
Sijafanya.